Ninakujia kwa jina la Bwana unayejiita nabii wa ishara na kukwambia kwamba tuonyeshe watu waliobadilika kwa injili yako, waliopona magonjwa kwa injili yako, walioacha uzinzi, ukahaba, walioacha umalaya, walioacha bangi, walioacha madawa kulevya, walioacha kujichua, wenye matokeo bora na wanaoweza kuendesha maisha yao kwa injili yako. Kwa kuwa hiyo ndo maana ya injili, ndo maana injili, tuonyeshe watu. Vinginevyo basi yote uliongea kwa kumkosoa au kumrekebisha Mbarikiwa, hebu anza kwanza kuchunguza na kupitia sana maisha yako na vile ambavyo unaishi na kuongoza watu, ndipo uende ukamchunguze au ukamkosoe mtu mwingine na kazi anayofanya. Jambo la kwanza nikwambie, wengi mnaojipa majina ya nabii, mtume, kuhani ni watu ambao mnatafuta sifa fulani, mnatafuta status fulani. Na kama mimi hapa, hii channel yangu na jina tu Helbert Mlelwa, baba yangu anaitwa tu Mbarikiwa Mwakipesile na wengine wengi. Channel imeandikwa tu jina, haina cha nabii, sijui kuhani, sijui nani. Nyie wengi ambao mnaweka kibwagizo, mnakuwa mnatafuta tu nafasi fulani twa watu ambao hawana uelewa na neno la Mungu na maandiko, ndio waanze kuwaita kama nabii, anatabiri, anaongea. Kuna mambo mengi sana umeongea, mambo mengi sana umeongea, na nadhani wewe ni mmoja tu kati ya watu ambao umeamua tu kujilipua na kujitoa akili ili ujikute ni kama unamshauri Mbarikiwa, unamshauri Mbarikiwa hadharani. Maelezo yako yote uliyoongea yanaonyesha umesikiliza klipu kama sio moja basi mbili au tatu. Umesikiliza klipu moja, mbili au tatu, kwa sababu unamshutumu kwamba hahubiri Injili, serikali ya Tanzania haina ugomvi na mtu. Kwanza, jambo la kwanza lazima unafahamu ni nini kilichopelekea hiyo serikali itake kufunga kanisa lake. Huo unafahamu. Sikiliza maelezo yake, sikiliza klipu zake vizuri, ndipo uwe unakuja kuongea kwamba hicho kitu wewe umewahi kukifanyia kazi au kukishughulikia kwa namna gani, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu fulani ambao ni mwizi tu na wahovyo fulani, na kuita wahovyo kwa sababu nipita kwenye channel yako na nikakuta kuna video mle ina Bongo Flava, ina watu wamekumbatiana wanapigana mabusu. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya wapagani tu fulani, wapagani tu fulani. Labda kama hiyo video utaenda kuifuta, lakini hata ukienda kuifuta, najua mbingu zina uhakika na zinajua kwamba hili ninaloongea ni la kweli, na hata watu wakipitia chaneli yako sasa hivi wataikuta hiyo video. Sasa kwa maisha hayo unayoishi ambayo haujawahi kushughulikia jambo lolote la kutaka kusaidia kanisa au watu wa Mungu au kutetea uonevu wa aina mbalimbali kwenye jamii, unasema kwamba kwa nini wewe ndo wakufungie? Unajiona kuwa wewe ni superior, kuna wahubiri wengi kama wewe. Haya, tutajie sasa, taja hao wahubiri. Kuna wahubiri wengi kama wewe, ni akina nani hao? Taja. Kuna fulani na fulani na fulani wamejaribu kushughulikia jambo unaloshughulikia wewe kwa namna fulani na fulani na fulani, kwa sababu unaongea taarifa ambazo hazina data. Yaani unaongea taarifa ambazo hazina data, unaongea maelezo ya kuyaungaunga na kubunia bunia. Kwanza nimesikia amefungiwa kanisa. Haya, kanisa hatujafungiwa bado, tunaendelea kuabudu na hakuna wa kutufungia kanisa. Nimesikia. Kwanza mwaka huu kufiwa na mtoto wako, jina lako liko linaonyesha kabisa unabii wa jina lako mwaka huu. Nabii gani muuni? Kwa sababu manabii kwenye Biblia hii tunayosoma, manabii walitoa tahadhari kabla hatari haijatokea. Unasikia nabii Hezekia, unasikia nabii Isaya anaenda kumwambia Hezekia, Mungu ameniambia utakufa. Hezekia anageukia ukuta, anaomba, linaepuka ile jambo. We nabii yupi unaongea jambo limeshatokea? Unaongea jambo limeshatokea, mambo yameshaharibika. Nabii gani wewe kama sio mwizi? Yaani manabii wote ambao wanaongeaga mambo yashaharibika ni wezi. Nabii anaongea kabla jambo halijatokea, hatari haijatokea ndo anaongea.
Unaweza kusema ndo naongea sasa hivi, haya mtoto wake ashakufa, kwa nini usingeongea kabla? Jambo la pili, umeshughulikia nini kama anayeshughulikia Mbarikiwa? Umetetea nini katika jamii kama anayotetea Mbarikiwa? Kwa sababu sio kusema mimi nahubiri Injili, napatana na watu wote, unakuwaje msijui mwinjilisti? Mwinjilisti wapi? We umesaidia watu kama Mbarikiwa wewe? Umesaidia watu kama Mbarikiwa wewe? Tuonyeshe vibaka walioacha vibaka wanafanya kazi zao. Tuonyeshe wavuta bangi walioacha uvuta bangi wanafanya kazi zao, wanafanya biashara, wamejenga nyumba zao. Tuonyeshe hao. Mbona we chaneli yako unausha tu nabii wa kiuni kiuni? Mbona hakuna shuhuda za watu waliopona humo na kusaidika? Nabii wa ishara, ishara umeshindwa kufanya ishara kwa macho yako mwenyewe. Nabii wa ishara zipi? Ishara zipi? Macho yako mwenyewe hayo umeshindwa kuyafanyia ishara, unavaa miwani. Ishara zipi haya? Hizo ishara unazofanya mbona kwenye chaneli yako hazipo? Nabii wa ishara, ila kwenye chaneli kuna limdomo tu, mdomo tu unaongea tu. Kwa nini tusingeona hizo ishara? Kama ni wafu waliofufuliwa, kama ni wagonjwa walioponya, kwa nini tusingeona hizo ishara kwenye chaneli yako? Ziko wapi? Tuonyeshe kazi, tunataka kazi. Unabii wa mtu ni kazi, ni kazi. So unaishia tu kusema kwanza wewe ni mwinjilisti. Hakuna mwinjilisti wapi? Mwinjilisti wapi? Wewe unaijua Biblia, unajua wokovu. Wokovu ni full package. Wokovu una cha mwinjilisti. Wewe unaweza kusema mwinjilisti Yesu au mwalimu Yesu au mtume Yesu. Wokovu ni full package. Wokovu ni yote katika yote, ndani ya yote. Biblia hii tunayosoma ilitaka tuwe miungu, sio tuwe manabii, tuwe miungu, tuwe na mamlaka na uwezo wa kuwa na ushirika. Petro anasema tuwe na ushirika wa tabia ya uungu. Mungu unaweza kumuita wewe mtume Mungu au nabii Mungu. Unayemuita mwinjilisti ndio mtu ambaye analea watu, anawapa vyakula, anawafanyia wema. Umefanya nini wewe? Tuonyeshe hizo kazi. Tuonyeshe hizo kazi. Na kama unao watoto uliowalea waliobadilika, waje hapa tuone kama wana channel, watume shuhuda zao tuzione. Mbona sio watoto wa Mbarikiwa? Ukipita kwenye channel zetu shuhuda unaziona, unaziona wazi. Kwa nini weza kwako hazionekani? Nabii gani kazi zako hazionekani? Nabii gani kazi zako hazionekani wewe? Kama sio tapeli tu fulani. Tapeli fulani. Tena kwa ile video uliyotuma unaonyesha tu mzinzi mzinzi tu fulani. Tapeli tu fulani, kwa sababu kwanza magonjwa huwa ni ishara na lugha tosha. Una mambo mengi mabaya kwenye mwili wako na kwenye maisha yako unayoyafanya. Ndio magonjwa hayo dalili yake iliko. Tuonyeshe watu uliowasaidia, uliowapa mitaji, uliowapa fedha, uliowapa chakula, uliowapa nguo, uliowalisha, uliowafundisha, wamebadilika tabia, wamebadilika mawazo, wamebadilika njia zao, wameacha umalaya, wameacha pombe, wameacha bangi, wameacha madawa ya kulevya kwa neno la Mungu. Na ndo maajabu hayo umefanya. Tuonyeshe, tuonyeshe hayo. Kama sivyo, wewe kosoaga manabii wenzako wezi wezi huko na wahuni kama wewe, lakini sio kukosoa tu kila mtu, kila mtu na kujikuta tu umetokea mtandaoni. Unakoelekea ni kubaya. Kubaya kupi? Wewe unakoelekea na hayo macho unayoumwa ndo kuzuri wewe? Ndo kuzuri unakoelekea na unabii wa mdomo tu, hakuna mtu uliyembadilisha. Huo kwenye channel yako hamna sehemu unapoonyesha kanisa lako, hatuoni maendeleo hilo kanisa, wameendeleaje, wamestawi vipi, wananawiri vipi, nyuso zao zilivyo. We ndo nini? Yaani we ndo unaelekea kuzuri wewe? Hapo ulipo penyewe ni pabaya. Ni pabaya kuliko hata alipombarikiwa sasa au hata atakakoenda. Unakoelekea ni kubaya. Kubaya kupi? Inakuwaje wewe hauelewani na wengine? Aelewane na wapi? Wanafiki. CPCT ambao wao wanataka uwe unanyang'anya majengo, uwe mporaji, uwe mwizi, ukamue sana watu sadaka, ndo aelewane nao wao, aungane nao umoja wa maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, ndo aungane na watu kama hao. Kwa sababu sio kasema tu hatuko Iraki hapa, tuko Tanzania, serikali yetu inaruhusu kuhubiri Injili. Usiokaa unaishi halafu unajitetea tetea kwamba mnataka kuniua, mnataka kuniua. Kwani Yesu si alisema mnataka kuniua? Si alisema Yesu mnataka kuniua? Au alikuwa anaongea nini? Na mtu kutaka kumuua manake nini? Mtu anafanya mema, anasaidia vibaka wanaacha vibaka, majambazi wanaacha wajambazi, wezi wanaacha wizi, na mwisho yote zawadi anayoipata ni kutaka kufungiwa kanisa. Nyie hamwezi mkafuatwa wala kufungiwa, kwa kuwa nyie Ni bendera fuata upepo, wahuni fulani wa mtaani. Hakuna mahali mtaona kosa. Na hivi hivi mnavyosema serikali yetu, hamuoni chochote cha kukosoa kwenye serikali. Hamzioni tozo, hamvioni viholo vya watu, hamyoni mateso, yani hamuoni chochote, hamuoni mafuta yanayopanda, hamuoni. Kwa kuwa nyie ni watu tu fulani ambao ni bendera fuata upepo. Mamlaka au mkuu wa nchi akisema kwamba korona ni ugonjwa, mnasema korona ni ugonjwa. Mamlaka au mkuu wa nchi akisema korona sio ugonjwa, mnasema korona sio ugonjwa. Bendera fuata upepo, wakati neno la Mungu na Biblia ni kitu ambacho hakibadiliki na nyakati. Maandiko yanasema kwamba mbingu na nchi zitapita, bali neno langu lenyewe litadumu milele. Nyie mnaobadilika badilika na mazingira ili tu muepuke adha za aina mbalimbali, mnahubiri injili ipi? Mnahubiri injili ipi? Maandiko yanasema tiini mamlaka. Ile mamlaka ambayo akina Danieli walishindwa kuitii wakatumbukizwa kwenye tundu la simba. Maandiko yapi yalikuwa na maana gani? Mamlaka ya aina gani inayoamuru nini? Kinachohusiana vipi na Mungu naye mwabudu? Mamlaka haya wale akina Shadraka, Meshaki na Abednego, tufanye wewe ndio una upako kwa zidi wao, si ndio hivyo? Uso wako unaonyesha umechoka, umezeeka, kwa sababu wao nyuso zao walinawiri. Wewe ndio una upako na mamlaka kuliko wao. Unajua watu wa Mungu, hivi vya kujiita sijui nabii nabii nabii. Kalime tu mashamba ndugu, kalime mashamba. Sababu hapo ulipo unaonyesha tu ni mtu fulani umechoka kweli kweli, ila ni nabii. Nabii wa ishara. Ishara zipi sasa? Ishara zipi kama kwenye mwili wako umeshindwa kufanya ishara? Ishara zipi? Ishara zipi? Haya bwana. Katika Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Sisi tunataka matunda tu, tuonyeshe matunda. Tuonyeshe matunda, tufanye yote wewe ulioongea pale, sio haya tuachane nayo hayo. Tuonyeshe matunda watu waliobadilika kwa injili yako, tuonyeshe hao. Tuonyeshe hao. Tiini mamlaka. Ipi? Tuonyeshe hao. Naambia Mbarikiwa, komaa, hubiri injili ya ukomavu, acha zile injili za kichanga. Ipi? Wewe ndio unayehubiri ya ukomavu, umebadili nini? Umebadili wangapi? Ndio kuna watu mna matusi sana. Umbadili wangapi wewe? Umbadili wangapi? Wangapi ameacha kujichua kwa injili yako wewe? Wangapi kwa injili yako wewe? Hata kama ni kijana akimwona binti yuko uchi hawezi kuzini naye, hashawishiki chochote, mwili wake hausisimki. Wangapi? Tuonyeshe hao. Tuonyeshe hao, au kama wapo na wao wajitokeze, wajionyeshe, sababu tumeandikiwa tujionyeshe. Hauna upendo wa Mungu. Hauna upendo wa Mungu. Unaonyesha upendo wa Mungu hauko ndani yako. Upendo wa Mungu ndo nini? Upendo wa Mungu ndo mnaonye matapeli. Yaani mtu anayewagawia watu mitaji, anayewahubiria injili kwa gharama zake, anasafiri mikoani, anatoa pesa, anawagawia watu mitaji, anawapa chakula, hana upendo wa Mungu ndani yake. We una upendo wa Mungu, haya umefanya nini na upendo wako? Tuonyeshe huo upendo ulichofanya sasa. Sasa mwisho wa yote unaona ni kero juu ya kero. Tuonyeshe huo upendo ulichofanya. Mimi niseme wewe na wengine mnaofanana na wewe, acheni uni. Acheni uni. Mnaepuka kukosoa serikali na mamlaka na uovu unaoendelea, kwa nyenye ni waovu, waoga. Mnaogopa sana kufa. Kuuawa kwa ajili ya injili ni neno la Mungu, si kitu cha ajabu. Ukishatembea katika kweli, katika neno la Mungu, ukashika kweli yake, ukatembea, ukaisimamia sawa sawa, we kuteswa, kupigwa, kufungwa kwa ajili ya neno la Mungu sio ajabu. Tunasoma Biblia ambayo kuna manabii wengi tu walipigwa, waliteswa, walifungwa, walikuwa wapagani hao, walikuwa wanaelekea kubaya hao. Wewe sasa ambaye hauzongi na chochote, ndio unaelekea kuzuri kupi? Kupi kwenye kupofuka macho au kuzuri kupi unakoelekea wewe? Unakoelekea wewe kuzuri kupi? Kwa kutoa unabii wa kihuni kihuni. Eti manabii wanaotapeli watu.
Haya, tufanye wewe nabii, unafanya kazi gani kwanza? Kazi unayofanya kazi. Sasa Mbarikiwa anafanya kazi, anapata hela, anasaidia watu. Wewe unafanya kazi gani? Kazi unayofanya sio mimi ni kuhani, mimi ni nabii. Unafanya kazi gani? Paulo alikuwa na kazi, anafanya kazi. Anafanya kazi, anasema kwa mikono yangu hii, katika Matendo, kwa mikono yangu hii imetumika, Matendo 20:23. Mikono yangu imetumika kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya wengine waliokuwa wananizunguka. Wewe unafanya kazi gani? Au wewe tufanye umemzidi Paulo? Katika Matendo 20:32 anasema hivyo. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambayo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Wewe ambako ni heri kutoa, umetoa wapi? Umemsaidia nani? Mbona hatuwaoni hao watu? Hatuwaoni. Hebu potea, tupotelee tu hapa, tupotelee na usimzungumzie tena Mbarikiwa. Yaani usimzungumzie tena. Hatukatai kushauri, kutoa hoja, lakini huo unashauri kwenye mambo unayojua. Kwa sababu kwanza wewe haujawahi hata shughulika na serikali na kukosoa au kurekebisha mambo ya kwenye serikali. Ni muhuni tu fulani ambaye si umeota ndoto, na kama umeota ndoto, acha nisiongee tu vitu vingine, lakini ni ndoto tu ambazo, sababu unajua ndoto hizi bwana, ndoto nazo, ndoto ni mawazo tu ambayo unawaza, usijikute ndo unabii wala ndo sauti ya Mungu. Unamwamrisha Mungu akuue. We ni nani? Kwani amekwambia lazima afe? Au kwani amekwambia anakunywa sumu ili afe? Amekwambia lazima afe? Acha kuhubiri, acha kuongea watu wanaokuchukia. Hubiri Injili. Wewe unahubiri Injili gani? Huko kwenye channel yako kuna ibada hata moja huko? Umepitia channel Kikosi Kazi yote? Ibada za kila Jumapili, Jumatano, Jumamosi ziko mle. Kuna injili mle za aina mbalimbali. Kuna injili zimesababisha watu waokoke, waache bangi, wengine wako hadi Marekani, wapi, Canada, Australia. Wewe ndo channel yako unahubiri injili. Kuna ibada hata moja uliotumwa wewe? Muhuni tu fulani uliokusanya watu kwa lengo la kujipatia mali, lengo la kujipatia umaarufu ya kuwa na wewe ni nabii. Hubiri injili. Umepitia klipu ngapi kwenye channel? Umepitia klipu ngapi? Umepitia klipu ngapi? Huwezi kupita klipu 10 usikute ibada kwenye ile channel na usikute ibada yenye madini. Wewe umepitia klipu ngapi? Kwanza kuanzia sasa hilo jina la nabii wa ishara libadili tu. Badili, kama unataka kuendelea kujiita nabii, jiite tu nabii muhuni, sio nabii wa ishara. Kuna ishara yoyote uliyofanya? Kama kwako mwenyewe umeshindwa kufanya ishara, umefanya ishara ipi? Kwa nani? Yuko wapi? Mtoto wa simba ni simba. Maranatha.